Bahati mbaya hakuna eneo hapa mbele.
Actually maeneo yapo.
Wapi haya huku?
Actually hizo hapo hizo. Houses can be acquired. Hizo zote unazihamisha afu unahamisha barabara.
Hayo tunazihamisha. Na uzuri kuna barabara nyuma ya hiyo.
Sawa sawa. Sasa zege lote hili hapa sio?
Hii baba tumetengeneza monument. Hatutaki tena itokee tetemeko tuanze sijui kreki ya.
Ndio. Hii hamna kreki kabisa hapa. Hapa kreki kabisa hamna.
Hii tumesema kama majengo yote yatabomoka basi ili libaki.
Hii kwa kweli tabaki sio utani.
Ilibaki kama
Hapa atakipiga bomu hapa itikisiki kabisa hii.
haitikisiki. Hiyo I am sure. Hii zege ni grade 30, ni very strong grade 30.
Hivi na kwa ndani huko kuna nini? Kuna uwazi?
Kuna uwazi kidogo kidogo, lakini sio mkubwa sana.
Kwa ndani eh?
Kuna sehemu ambayo unaweza kuweka vistatue.
Okay.
Lakini it is still
Nani, yani ukuta wenyewe una 40, yani
Ndio.
Wasema sasa hatutaki tena mtu anakaa ana wasiwasi atabomokewa, hapana.
Hii hakuna kubomoka. Zege lote hili.
Hii ni solid brick na nondo za kutosha.
Na hizi ni kwa ajili ya matoleo ya nyaya au kitu gani?
Hapana, hii wakati unapocast hii zege ni nzito sana.
na brick.
Kwa ile fomu wanafunga kwa nondo huku na huku ili
Sawa sawa. Sawa, maana naona nikiangalia hapa naona mpaka kule.
ni mpaka kule. Kwa hiyo usipozifunga hivi zinafumuka.
Unatokeza sawa sawa. Ndio inafunguka sawa, nimeshaelewa.
Ni nzito sana. Hiyo na kasi kwa siku moja sasa ni nzito sana.
Nimeshaelewa. Nimeshaelewa. Kwa kweli. Sasa nyewe kipaimara cha mwaka ujao tutafanyia hapa au?
Inawezekana. Kwa mwaka ujao.
Na si kwamba lazima hiyo imekamilika sana, lakini
Na inawezekana.
Inawezekana. Inawezekana kabisa.
kwamba pakubwa hapa kuliko kule, tunaweka vitu vya plastiki na nini na nini labda.
Sana. Inawezekana kabisa.
Inawezekana kwa sababu hii finishing kweli ni kweli inaweza ikaenda zaidi ya miaka miwili mitatu, lakini kazi kubwa ya mwanzo ni block work pamoja na kuweka milango hii.
Ndio. Ndio. Hii ni wazi, ni kweli.
Kwa hiyo ili kanisa tukishaweza kufunika kwa kujenga tofali hizo kingo linaweza kutumika.
Ndio.
Sasa hivi hatu encourage kwa sababu kidogo ni usalama, unaweza kuja na watoto.
Salama.
Hapa pana washitaki
Pana
Tunaweza tukaingia huko.
labda tupande juu, labda tupande juu uone.
Twende tupande hapo tuone.
Uone. Zege bila kushukuru Mungu limekaa vizuri, hamna lililopinda. Limekaa vizuri.
Kule wapi?
Mpaka sasa hivi tumetumia bilioni 3 na milioni 100.
Ndio.
Hizi tuliziongeza baba baada ya kuondoa nguzo zilikuwa katikati
Hii tulichokataa ni kuwa na nguzo za
Manguzo mengi mengi, sawa.
kwamba
obstruction. Kwa
Sawa.
muumini asikae yuko nyuma ya nguzo.
hiyo hii inaweza
Sawa sawa.
Kwa sasa hivi kila mtu anaiona altari, kila mahali utakapokaa utaiona altari.
Unaona kazi sana.
Kwa hiyo tulichukua kiasi
Kama kule parokia ya kulikuwa na nani kidogo, parokia ya wapi huko kigango cha Tabata, kilikuwa kigango cha Tabata, Kimanga.
Imanga.
Kimanga ilifika wakati fulani kuwepo na malumbano.
Okay.
Oh, sio imara, inapaswa nani, si kitu gani na kitu gani, lakini mwishoni wakaja nani.
Kwa hiyo hapa tutaweka kwanza kiasi hiki.
Hapa mtu anaona vizuri.
Unaona vizuri.
kwa hiyo iko U kuanzia hapo mpaka pale.
Ndio.
Lakini mtu hawezi hakuna connection kati ya hapa na pale.
Kule ni upande wa kule huwezi kutoka kwenda kule.
Huwezi kwenda kule, sawa.
Yeah.
Ndio.
Sakristia na ofisi na ile huwezi kutoka kwenda kule. Hapa unaweza kutoka kidogo.
Ila tumeona kwamba altare kidogo ndogo tutakuja kuiongeza na
Ni kweli kama ni ndogo.
Ndio inaonekana ndogo.
badala ya kuwa tutaiwekea semiseko tutaiongeza kidogo.
Kwenye
Inaonekana kweli, inaonekana kama ni ndogo, ni kweli.
Huwa mnaweka vitu tunaambia, mwingine anasema huu ni urembo basi, kwa hiyo it's still a big debate.
Kuziba nadhani inaweza kaa kitu kizuri pia. Na inapendeza kuliko mtu kuona manguzonguzo hivi.
Yes.
Kabisa.
Kweli. Lakini tukiziba tunapunguza,
Kwa hiyo hapo kama unafunika hivi sawa.
lakini unapunguza headroom, yani
Maana
headroom.
headroom.
Sasa hivi tunasubiri michoro kutoka kwa architects.
Hii inayoning'inia hapo ni nani?
Ndio msalaba, aha.
Sio msalaba, hizi ni nini?
Ni monstrance
Monstrosity.
Monster safi kabisa
Monstrance.
ziko
ya. Na mishumaa, naona na
Ziko iko hiyo
kuna ile pale monstrance
mishumaa ile pale
monstrance hiyo ile.
nyingine iko ile
na manguzo mengine kama mishumaa, sawa.
sawa ni misalaba nayo, lakini
Ile nani kule misalaba. Ni misalaba lakini kwa hiyo kule kila milango kuna monstrance pale, iko hapa, iko hapa. Na hiyo ni sehemu ya mlango mdogo na hapo.
Kweli.
Nikija, yaani ukweli nilichoona kwamba yule architect mwenyewe yeye as a person.
Hivi kule kwa juu mmesema itakuwa ni juu ya altari pale, itakuwa kwa juu pale kutakuwa na kitu gani?
Pia juu altare kule ni maofisi, ile ni ofisi,
Pale ambapo kuna meza meza zile mbili pale.
Conference.
ni conference, lakini pale tuna plani pale watu wa fedha watakuwa wanahesabia hela kwenye ile
Mini conference.
Kule juu.
level ile, sababu hapa patakuwa nini hapa
Ah, sawa.
Hapa chini ni sacristy peke yake.
sacristy, lakini sasa inakuwa ndogo, hatuwezi kuwachanganya hapo, watahesabia hela pale juu pale, alafu juu kule kutakuwa na conference.
Conference.
Ah, kumbe sakristi iko juu. Kwa hiyo ina maana pale
Sacristy iko pale nyuma ya altare
Sacristy juu. Yaani hapa nyuma ya hii altari hapa kutakuwa na ukuta.
sawa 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 sawa.
kuna sacristy, lakini ndogo, kwa hiyo fedha tutahesabia juu.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo kamati ya fedha na nini kwa sababu sadaka ni hapo. Kule tena ukianza na conference ya halmashauri ya
Aha.
Kule juu kabisa kwenye zile meza.
mji.
Hapa kuna mnara wa kengele.
Na kule pia.
Ah.
Conference ndogo.
Kuna inaashiria nini? Hii ambayo imetokeza pale juu imekaa hivi kwenye hii kwa juu kabisa pale, ukikaa kule unaona kitu fulani hivi, sijui ni simbo ya nini.
Ni mnara wa yeah. Ndio mnara wa kengele.
Aha.
Ah, ndio holder hiyo. Hiyo ndio huku ya kengele. Ya kengele, yeah.
Vitu imara sana.
Kwa hiyo huu ni mnara wa kengele.
Hapa kingine.
Aha.
Lakini hautaenda juu baada hapo anapanda na nani?
Hamna cha maana cha kuona ile tu.
Ehe.
Hamna cha maana cha kuona. Simamia vizuri.
Wako vizuri.
Wako vizuri sana. Na wana vifaa. Cha muhimu vifaa.
Ndio.
Watakaokaa huko wana enjoy.
Huko chini tunazo basement mbili huko chini ya kanisa.
Watakaokaa huko wataenjoy.
Kuna basement mbili.
Aha.
Kwa hiyo kama utapenda kwenda kuziona
Okay. Ngoja tufike chini sasa, wala tumeshaona huku juu. Tukimbizane na muda.
sawa. Leo tukafikia hapo.
Kwa kweli hapa
Tenka.
Umechokoza ukatuachia ugomvi hapa.
kwa kweli padogo sana.
Sema padogo.
Ah, kabisa.
Tuna mpango wa kujenga pale kama mita alafu tujenge kidogo
Ndio. Okay, kweli palikuwa padogo.
Tutaziongeza. Hii tutaiongeza tena, lakini vile vile na hizi sehemu tutaziweka ziwe 40.
Ndio.
Yaani iwe mara mbili.
Na huko chini si kuna,
Yaani kwamba hii inaenda hivi inashuka, yaani iongezeke mpaka hapo.
ndio.
kwamba
Chini huko si kuna nani?
chini sawa, chini ya ni kidogo sana,
Kwa hiyo uzito ambao utaongezeka hapa utakuwa tayari.
Tunaweka matofali yale ya holo.
ni kidogo, hollow block, hollow block itakuwa kidogo
Tunaweka
Ah, okay.
sana,
yale ya holo.
Aha.
sio shida, sio shida, itakuwa kidogo sana.
It can support.
Ndiyo maanake sababu hizi hapa inawezekana hizi hapa zipo sababu chini kwa labda kuna manguzo sijui ya hizi zege
Na activity yenyewe. Obviously tukienda chini tutaona.
Utaona ila bado unajua ukifanya design kuna kitu kinaitwa safety margin huwa ni kubwa sana.
ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaongeza kidogo, ukalele safety margin kidogo.
Aha. Ndio.
Ila hii sehemu utaongeza ziwe 40, yaani ziwe kidogo pana.
Hizi ngazi mafadha wanasema kwamba kwa fadha ambaye ana umri ukipanda hizi ngazi ambayo inakuwa pande ya kulia, pande ya kulia, tuziongeze ziwe pana kidogo.
Ehe, sawa sawa. Ehe. Haya.
Kama
Sisi wapi kwenda shimoni wapi?
Ni huku shimoni, lakini sasa hapa
tupitie tu hapo.
Ah, basi kama hakuna uwezekano kupita.
Tupitie hizi anapitia hapa.
Ehe. Acha kusikia ndio huko.
inaanzia hapa
Kuna mlingoti hivi hapa.
Hii ni strong room.
Ndio sababu tukasema fedha kama ni fedha tutahesabia juu, sio tena hapo.
Sawa sawa.
Labda huku ministrant huku.
Hapo baba.
Hiki ni kitu cha uhakika kwa kweli, sio kitu cha ubabaishaji.
Sasa unaona ile altare wapo? Iko hapo. Unaona hii shimo hapa ilipokaa, ile altare iko hapo.
Okay, kumbe huku nani ya kutosha huku. Ila ni kwa kutosha, mafuta kwa kutosha, najenga kutosha ya exactly.
Ya kutosha. Kwa hiyo tuna extend mpaka kwenye hii manguzo haya.
Aha, sawa sawa.
Unaona iko mpaka hapo.
Sawa.
Sasa tunaweza ku extend mpaka kwenye manguzo haya ikawa inabebeka.
Ndio. Ah, okay. Sawa. Inawezekana sawa.
Otherwise hili eneo
Kwa hiyo huu itakuwa ni ukumbi au?
lilikuwa halipo kwenye plani tangu zamani.
Aha.
Tulifanya basement moja. Sasa wakati kuja kujenga sasa mbona kanisa linakuwa siko shimoni?
Shimo ndio.
Tukasema tupandishe juu.
Sawa.
Huko baadaye tutajua namna ya kufanya, lakini angalau
Sawa.
Tunataka tujenge kule, kutakuwa archive, yani sehemu ya kuweka storage, lakini mbili huku tunafanya partition, tutakuwa labda na chapel, tukaona mini conferences,
Ndio. Ndio, ndio.
conferences.
sababu nasema kwamba
Na ninyi tayari mnao ukumbi. Ingekuwa ni sehemu ambayo hawana ukumbi, ningesema kwamba
na wanasema hili kanisa wanataka litabarukiwe, kwa hiyo
ndio,
Hatutaki mambo ya
hatutaki mambo ya
sawa sawa.
starehe hataki.
Sawa sawa.
starehe, yani iwe ni sehemu watu unaweza kuwa na
Sawa. Sawa sawa.
mafundisho au kuna sehemu kidogo tu watu wanakuja kuabudu, seminars.
Seminar.
Ndio. Ya, panaweza kuwepo ukumbi lakini sio wa
Alafu siku hizi
Sio starehe,
sherehe.
ni wa kama
sio starehe.
Kama conferences exactly, sawa sawa.
seminars, conferences.
Sawa.
Alafu siku hizi pia kuna demand kubwa sana ya ofisi, kila chama cha kitume kina. Sasa hivi tumenunua hizi sehemu, tunaenda mpaka kwenye ule mti.
Sen. Kwenye gari pale.
Gari kwa pale.
Tumewekwa mpaka kwenye gari.
Mpaka pale. Kwa hiyo sasa huku na huku pembeni pembeni kuna huku kidogo kidogo.
Mpaka kule.
Kwenye mti.
Kozi bondeni huku. Pale kuna yaani zimejengwa kama nani ya
Lakini
Maji yanatoka kule.
kule Roma.
huku kwenye phase 3 tutatengeneza nani, tutakuwa na ramp ya kutoka kule juu, yani ya kufanya wale disabled waweze pia kufika huku chini.
Kwa tuwafungulie. Tunabidi tuwafungulie tu njia. Kuna mtaro mzuri tu wa kwenda juu ya maji. Kwa hiyo hatuna shida.
Ndio. Na hapa maji yatakuwa yanaenda vipi maji?
Kuna mtaro mkubwa sana.
Maji yote utatokea drainage. Huu ni mfereji natural.
Ni mtaro mkubwa sana.
Kumbe huko tena kuna shimo huko.
Sasa huku ndio ofisi ya baba paroko na paroko msaidizi
Okay.
na makatekista. Huko ndio ofisi
Okay.
Kwa hiyo sasa huku tutafanya kama parking na nini, kwa nini mtu anaweza access.
Sawa.
Huu udongo tutauondoa, huu udongo tumeweka sisi.
kwa ajili kuzuia maji yasiingie.
Kwa hiyo tutaondoa udongo, kuna mtaro huko tutafungua.
Sehemu mbili, kuna hapa na hapo.
Na juu ndio kanisa lina.
Na juu ndio kanisa.
Nyuma ya ukuta kuna space ya 4 meters by 50 ambayo iko tu. Ni space ambayo ni very secure na tulikuwa nafikiria
Ndio.
Kuna milango huku na moja huku.
kuna milango mmoja huku na mmoja huku.
Ila sasa hivi kwa sababu pana maji
Hamna maji. Mimi tumeingia na jamaa wa nani. Hamna maji, tuweka maji.
tumepitia hapa.
Kwa hiyo hapa unaingilia mpaka mwisho kule.
Kwa kuingilia kwa huko.
Kwa hiyo mlango huku na mlango kule.
Paroko, nataka kupaona. Hapa huwezi kuruka lakini.
Yes. Okay.
Ni space kubwa tu. Kwa mfano watu kama wenye mabenki na nini wanaweza wakaweka maseva ya kwa ajili ya
Okay.
Yaani una
recovery.
Aha.
Maseva manini.
Kwa hiyo na maana waumini
Hata kama kwa bado hivi kwamba eneo ni kubwa zaidi kuliko kule, watu wanakaa vizuri tu na nini.
Wanakaa vizuri kabisa.
Ingekuwa vitu vya plastic kama kama tunavyoweka huko.
Yeah. Hata jua
Pia. Ndio. Hata basi nikaona. Asante baba, asante sana. Asante sana, ngoja tuende Kigangoni kwa nasema asante. Asante sana, ngoja tuende Kigangoni.
huwezi kupiga picha ya kanisa sasa.
Unaipiga ile kamera hii sasa sio hivi, ila hii kamera
Unaifanyaje? Yes, kuna. Unaona hivi.
kwa sababu kuna kanisa moja.